Hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, Wakenya wapumua. Kunani hapa? Inapamba picha murwa yake Seneta Okiya Omtatah. Wanasema Wakenya wapata nafuu kubwa baada ya mahakama kuu kusitisha utekelezwaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023. Jaji Mugure Thande aagiza kesi iliyowasilishwa na seneta wa Busia na ambaye pia ni mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu Okiya Omtatah, na ambaye picha yake ndiyo hii inapamba kushoto, dhidi ya waziri wa fedha iweze kutajwa tena Julai 5 mwaka huu wa 2023 kwa maagizo zaidi. Ni waweze kuangalia tu ukurasa wa pili hapa. Mambo yanaangaziwa pale, ila Jaji Thande yuko hapa chini amenukuliwa, anasema kwamba nimeridhika, kesi ya Omtatah iko na mashiko ya kisheria na haki za raia zitakandamizwa. Hivyo ni kuhusiana tu na kesi ile, mswada wa kifedha na ambao ulishapitishwa na kisha ukatiwa sahihi naye rais kuwa sheria, na hivyo alishafika mahakamani Okiya Omtatah kuweza kupinga akisema kwamba kuna maswala mle ndani na ambayo kiduchu hayakwendi inavyostahiki. Pia anasema kwamba baadhi ya vipengele pale ndani vimefichwa ili kuweza kuhujumu tu ule ugatuzi, lakini sio kwa manufaa ya Mkenya. Jaji Thande amesema iko na mashiko, subiri tuone itakuwaje. Wanasema baada ya wabunge kupuuza kilio cha raia kuhusu nyongeza ya ushuru, Wakenya wapata afueni kotini. Itakuwa inatatua mambo, subiri tuone, lakini unaweza ukaacha comment ya kwako, wewe unahisi vipi kuhusiana hilo. Mana taarifa nyingine hapa wanasema Ruto azindua kitambulisho cha kidijitali. Ukurasa wa 3 kunani? Sema Rais Ruto jana alizindua kitambulisho cha kidijitali ambacho kila Mkenya atahitajika kuwa nacho. Unaikumbuka huduma namba? Aha. Sasa hii inafanana na hiyo tu. Huu mfumo mpya tu wa huduma namba. Wanasema semaje hapa? Asema akizungumza jana katika jumba la mikutano la KICC Nairobi wakati wa uzinduzi wa zaidi ya huduma 5,000 za serikali kidijitali kwenye tovuti ya eCitizen Kenya Portal inayojulikana kama Gava Mkononi, Rais Ruto alisema Wakenya watakuwa na kitambulisho kipya baada ya miezi 3. Yaani baada ya siku 90 tu. Alisema baada ya siku 90 utakuwa na kitambulisho chako kipya. Hivyo kama ulikuwa na huduma namba, akasema it was a big fraud. Hivyo hiyo unaweza ukatupa sasa. Baada ya siku 90 utakuwa na kitambulisho kipya tu cha basi kidijitali hapa. Ana taarifa nyingine au taarifa hiyo imeangaziwa katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Taifa Leo. Hapo hapo kwenye Taifa Leo tukisalia pale ukurasa wa 3 anasema wapigania chama cha Matiang'i. Akina nani hawa? Wendani wa chama aise, unakumbuka mzozo unatokota katika UPA. Kile chama chake Matiang'i UPA, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani. Pana mvutano hususan kipindi hichi chama hicho kilikuwa ndani ya Azimio, lakini kama ilivyo ni kwamba muda wa kujiondoa katika miungano umeshakamilika, vuta ni kuvute, yani ni mzozo kama uliopo pale katika Jubilee ndio unaosheheni katika chama cha UPA. Soma mengi ukurasa wa 3 na mwisho ukurasa wa 20 hapa inapamba picha murwa yake Mason Mount. Anasema Mount sasa jiunga na Man United. Kunani? Kiungo huyo wa Chelsea ataanza kuchezea Man United Septemba mosi. Yaani kuanzia Septemba tarehe 1 Mount atakuwa anashuka ugani. Aise, shughuli imekamilika. Kima cha euro milioni 60 ndizo senti ambazo walikubaliana klabu ya Man United na Chelsea. Hivyo rasmi ni kwamba Mason Mount sasa ni mchezaji wa Man United. Ukurasa wa 20 gazeti hili la Taifa Leo ndilo jarida hilo. Leo halina mingi sana, lakini machache yaliyopo pale pia na washiko aina ya kwake. Hivyo make sure kwamba unafanya kama ilivyo ada, subscribe, turn on notification, wacha comment ya kwako aise, share uhondo huu kwenye mitandao yote ya kijamii kama kawaida. Isaac Waihenya, nikutakie wakati mwema tu.